London, Uingereza. Mwaka mwingine, msimu mwingine wa bila ya taji kwa striker Harry Kane. Ndivyo hivyo ndicho unachoweza kusema baada ya Tottenham Spurs kutokuwa na uhakika wa kushinda taji la ligi kuu England msimu huu, huku ikiwa imetupwa nje kwenye makombe mengine yote ikiwamo la ligi ya mabingwa Ulaya walioaga Jumatano iliyopita mbele ya AC Milan katika hatua ya 16 bora. Spurs ilisukumwa nje kwa tofauti ya bao moja tu walilofungwa kwenye mechi ya kwanza San Siro kabla ya kutoka sare ya bila ya kufungana katika mechi ya marudiano iliyofanyika London usiku wa Jumatano iliyopita. Spurs pia ilitupwa nje mapema kwenye kombe la ligi kuu na kombe la FA, jambo linalofichua kwamba hilo linaweza kumsukuma striker Kane akaamua kuachana na timu hiyo ili kwenda kujiunga kwingine ambako atapata fursa ya kubeba mataji kabla hajastaafu. Kutokana na hilo, ni mahali gani Kane anaweza kushawishika kwenda kujiunga mwishoni mwa msimu huu ambako atapata fursa ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujayo na ana uwezekano wa kunyakua mataji ili asistaafu kinyonge? Je, ni Manchester United? Ni jambo la wazi kwamba Manchester United kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na mpango wa kunasa saini ya striker Harry Kane, huku imani ya mabosi wa Old Trafford wakiamini jambo hilo linakwenda kutimia kwenye dirisha lijalo la majira ya kiangazi. Mwaka jana Kane alisakwa sana na Manchester City, lakini safari hii Manchester United ndio wanaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kunasa saini yake ya timu ya ligi kuu England. Bei yake inaweza kufikia pauni milioni 100. Timu ya pili inayopewa nafasi kubwa ya kunasa saini ya Kane ni mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisaka mtu anayefaa kwenye kuziba pengo la Robert Lewandowski aliyetimkia zake Barcelona mwaka jana. Striker Alex Maxim Choupo anajaribu kusaidia timu hiyo kwa sasa sambamba na Sadio Mane, lakini Bayern wanamhitaji nambari 9 wa asili, na kwenye hilo mpango wao ni kwenda kunasa saini ya Kane. Ni suala la kusubiri kuona kama Kane atatua Allianz Arena msimu wa usajili ujao. Miamba mingine mikubwa katika soka la Ulaya inayopiga hesabu za kwenda kunasa saini ya striker Kane ni Real Madrid, ambao suala la kubeba mataji na kucheza kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kwao halijawahi kuwa tatizo. Real Madrid wanatambua wazi striker wao namba moja kwa sasa, Karim Benzema, atakuwa na umri wa miaka 36 msimu ujao, hivyo watahitaji mchezaji mwenye umri mdogo licha ya Kane mwenyewe anakaribia kufikia umri wa miaka 30. Timu nyingine ambayo inammezea mate Harry Kane ni Newcastle United. Baada ya kuwa chini ya umiliki mpya na mtu mwenye pesa za kutosha, Newcastle United ndoto zao za sasa ni kuwa moja ya timu za kutisha huko Ulaya. Katika kutimiza mpango huo, Newcastle imekuwa ikifuata namna ya kusajili wachezaji wenye viwango bora kabisa, na kwenye hilo striker Harry Kane anaweza kuhusika akanaswa St James Park akipiga kuanzia msimu ujao. Lakini Newcastle itafanikiwa tu kumnasa Kane kama itanyakua tiketi ya kucheza ligi kuu ya mabingwa Ulaya mwaka huu. Timu ya mwisho inayomezea mate Harry Kane ni Chelsea, kitu ambacho bilionea Todd Boehly anakitaka basi atafanya kila analoweza kupata. Tajiri huyo mmiliki wa klabu ya Chelsea tayari ameshatumia karibu pauni milioni 600 kwenye usajili pekee yake tangu alipochukua klabu hiyo mwaka jana kwenye dirisha la Januari mwaka huu. Hivyo bila ya shaka anaweza kuzipiku klabu nyingine kwenye mbio za kunasa saini ya striker Kane. Ni suala la kusubiri na kuona nyota huyu ataangukia mikononi mwa timu gani. Basi kwa sasa ningependa kukuomba ujisajili kwenye kituo ili tunapozindua video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Asante.